Jamani, wakina mama, inahitajika sasa hivi kila mmoja tuongee maji, tunavuta maji sawa. Sasa wengine hatuna uwezo wa kuvuta maji, tuna hela labda kidogo, kama tunahitajika jamani, kama tunatoa kidogo kidogo, tunaomba, sababu uwezo hauwezi ukalingana.
Kwa kweli tunashukuru kwa kutuletea mradi wa maji, tunashukuru sana, ila naomba jamani tusaidie kitu kimoja. Boma limepitishwa hapa tuliposimama, hapa mliposimama ndo boma lilipopitishwa, lakini kuna wengine tunakaa mbali kama kule chini. Tunaomba basi angalau mtusambazie yale mabomba ya mtaa, ili angalau sisi tulioko mbali tuwe na sisi na uwezo wa kufanyaje, wa kuyachukua maji kusogeza pale majumbani kwetu.
Maji mpaka sasa kama ulivyoniuliza hivi, wewe unachota maji mpaka sasa mimi ndo ninayechota kwenye familia yangu, kwa sababu najikuta mama hawezi kuchota maji kulingana na afya anayokuwa nayo. Kwa hiyo naomba mtusaidie uvutaji maji, mtupunguzie gharama.
Ndugu zangu, mradi upo sasa. Nia ya mradi kwamba nyinyi mpate huduma ya maji, sio nia ya mradi mabomba yapite bila kupata maji. La kwanza, Tanzania mwenzangu pale, mwananchi mzuri amesema kwamba pesa za kuunganishia hawana uwezo wa moja kwa moja. Mamlaka maji nataka muwakopeshe hao, muunganishie maji. Mnawakopesha kama kuunganisha sijui shilingi ngapi, lakini kama natoa shilingi 10,000 30, nyewe mnaandika, mnakatana huko mbele ya safari. Hilo la kwanza. La pili, kupita bomba hapa kampata mwananchi wa pale, wa kule hapati, sio sahihi. Lazima tuwapelekee wananchi, ndio maana ya mradi. Kila mwananchi tuweze kumfikia. Naomba hili mlichukue, muanze kupeleka maji huko, ili wananchi hao hata kama yuko sijui mita ngapi, nusu kilomita, aweze kupata huduma ya maji safi na salama. Nia ya mradi ni watu kutumia mradi. Unajenga mradi kama watu hawatumii, haina faida. La mwisho, bosi ameongea hapa kwamba bei, sijui bei kiasi gani, lakini naomba msipitie upya, muangalie kwamba hizi bei mnazokwendana zinaendana kweli na haramu halisi. Musiweke bei za kupata faida mara 10 kwa siku moja, haiwezekani. Biashara haendi hivyo. Naamini mmenielewa, naamini mtakaa pamoja, mtafanya analysis upya, mtafanya mchakato upya, lakini nia yangu nataka nikija siku nyingine hapa nione kila Mtanzania hapa amepata huduma ya maji.